Ukusanyaji wa mapato yatokanayo na maegesho ya vyombo vya moto vya usafiri wa nchi kavu mkoani Morogoro utaanza kukusanywa kwa kutumia mfumo wa kielektroniki kuanzia Machi 1 mwaka huu. Taarifa hiyo imetolewa leo Februari 9 mwaka huu na Mkuu wa Wilaya ya Morogoro Albert Msando kwa niaba ya Mkuu wa Mkoa Martine Shigela wakati anaongea na waandishi wa habari katika ukumbi wa mikutano ya ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Morogoro.
Kwa niaba ya Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, napenda kutoa taarifa kuhusu TARURA kuanza kutumia mfumo mpya wa ukusanyaji mapato kwa njia ya kielektroniki uitwao TARURA e-Revenue Management Information System kwa lugha ya Kiingereza au kwa ufupisho TeMIS katika mkoa wetu wa Morogoro. Leo hii tumekutanishwa hapa na Wakala wa Barabara za Vijijini na Mijini TARURA kwa ajili ya kutambulisha mfumo mpya wa ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kielektroniki ujulikanao kama TeMIS ambao utaanza kutumika rasmi tarehe 1 mwezi Machi 2022 katika mkoa wa Morogoro. Huu ni mfumo wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato yatokanayo na maegesho ya vyombo vya moto au kwa Kiingereza parking fees na matumizi ya hifadhi za barabara road reserve user charges, ambapo malipo yote yatafanyika kwa kutumia kumbukumbu namba ya malipo au control number, na malipo hayo yatapokelewa serikalini moja kwa moja. Niwaeleze kwa ufupi faida za mfumo huu. Faida ya kwanza ni kuondoa matumizi ya fedha mbichi wakati wa makusanyo. Faida ya pili ni kuongeza ufanisi wa ukusanyaji mapato ya serikali yatakayosaidia maboresho na maendeleo ya miundombinu ya barabara. Faida nyingine, mfumo huu utampa fursa mteja kulipia ushuru wa maegesho kwa saa, masaa, siku, wiki au mwezi. Faida nyingine ya mfumo huu, mfumo huu utatoza ushuru wa vyombo vya moto vilivyoegeshwa kwenye maeneo ya maegesho ambayo yametengwa maalum kwa ajili ya maegesho ya vyombo vya moto. Vile vile, mfumo huu utasaidia wateja kufanya maombi ya kulipia huduma kwa njia ya mtandao bila kufika ofisi za TARURA. Ifahamike kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3 2022, malipo yote ya TARURA kwa mkoa wa Morogoro yatafanyika kwa kutumia kumbukumbu namba ya malipo, yaani control number, na hivyo hakutakuwa na utoaji wa pesa taslimu kama ilivyo sasa.
Maelekezo ya serikali sasa hivi tunatakiwa kwenye malipo ya serikali tutumie control number. Kama hali ilivyokuwa sasa hivi, watu waliokuwa wanafanya kazi ni wale wale. Tunachoenda kubadilisha ni utaratibu wa kupata namba za magari na kuzichakata, kuziunganisha na control number ya GPG na kuweza kutoa ankara ambao utalipa moja kwa moja kwa mitandao yao ya simu au banks. Hivyo ndio tunafanya kazi. Kwenye mfumo kuna feature ambayo unaweza ukajisajili kwa namba yako ya gari tukaitai na simu yako. Kwa hiyo ukipaki tukikuskani ile message inakuja moja kwa moja kwenye simu yako ambayo umeisajili. Kwa huna haja hata kusubiri karatasi upewe pale mbele. Ukipaki tu kukuskani kama umejisajili itakuletea taarifa kwamba bwana umepaki sehemu fulani saa fulani, kiasi cha kulipa ni kiasi fulani. Na tutakuwa tunakukumbusha at least mara moja baada ya kama baada ya siku 7 kwamba zimebaki sasa siku fulani, kuna deni la tarehe fulani hujalipa. Sasa hivi hauna haja ya receipt. Wewe kama una simu, tuna app, tuna website, tuna ile USSD. Kuna njia nyingi ambazo unaweza ukapata hata kama usipopata receipt, ukapata ukajua kama ulipaki au kupaki. Ukidownload app yetu ambayo tunaita TeMIS app ambayo inapatikana kwenye Play Store, baadaye tutaweka pia na kwenye Apple Store. Lakini ukidownload kutoka kwenye Play Store, ukiingiza namba yako ya gari unapata details zote za siku zote ulizopaki. Ukitaka kupaki kulipa kwa saa, utalipa kwa saa. Ukitaka kulipa kwa siku, utalipa kwa siku. Ukitaka kulipa kwa mwezi, utalipa kwa mwezi. Kwa hiyo zote tumekuwekea hapa. Tena mfumo huu tumekupa unafuu. Unatakiwa ulipe ndani ya siku 14.
Hifadhi ya barabara ndiyo tunayetoza ushuru wa maegesho, lakini sio kila kwenye hifadhi zote. Mainjinia wanafahamu ni maeneo gani ambayo ni salama zaidi kwa kutoza ushuru wa maegesho. Lakini kwa sasa, kwa kuanzia, maana yake ni kwamba tumechukua maeneo yote ya hifadhi za barabara, lakini yale ambayo ni salama. Huwezi kuweka kwenye kona gari zinakata kona pale na wewe ukaruhusu Kuegesha pale na ikiwezekana ukatoza pale ushuru. Ni wajibu wetu sisi TARURA kwa kutumia hasa hawa mawakala wetu kuweza kuona ni namna gani tunaweza tukatoa hiyo elimu kwa watumiaji wa wale maegesho na kuona ni namna gani wanazingatia hizo taratibu. Kila mmiliki wa chombo cha usafiri kinachoegeshwa katika maegesho atakuwa na wajibu wa kulipa ushuru wa maegesho kwa namna na viwango vilivyoainishwa katika kanuni hizi. Mmiliki wa chombo cha usafiri kilichoegeshwa katika maegesho atatakiwa kulipa ushuru wa maegesho mara baada ya kupatiwa ankara ya malipo ya ushuru wa maegesho. Umepewa bill, lipa ushuru wako. Endapo mmiliki wa chombo cha usafiri atashindwa kulipa ushuru wa maegesho kwa mujibu wa kanuni ndogo ya pili, umepewa ankara, umeshindwa kulipa ushuru. Endapo sasa umeshindwa kulipa huo ushuru wa maegesho baada ya siku 14 tangu alipoondoa chombo cha usafiri kutoka katika maegesho, mmiliki huyo atakuwa amekaidi na atawajibika kulipa faini ya shilingi 10,000 pamoja na ushuru aliyopaswa kufanya nini? Kulipa.
Mkoa wa Morogoro nao unaingia kwenye utaratibu wa ule wa kutoa fedha keshi na kulipa sasa kupitia mfumo. Unapewa control number alafu ndio unalipia we mwenyewe. Kwa hiyo hata yale upotevu wa mapato kwa njia ya kushika fedha keshi unafutika kwenye mkoa wetu wa Morogoro.